Washikadau wanaihimiza serikali kuondoa ushuru kwenye uhamasishaji ama uhamishaji wa mali ndani ya uwekezaji wa majengo REITs ili kuchochea na kuimarisha uwekezaji wa njia hii mbadala kote nchini. Wakizungumza katika kongamano la nne la kanda ya Afrika la Real Estate Investment Trust, yani REITs, lililofanyika Naivasha, washikadau hao pia walitaka serikali kuboresha uwazi wa utekelezwaji wa kanuni ili kuimarisha imani ya uwekezaji wa namna hii. Hili linajiri wiki mbili baada ya takwimu kutoka REITs Kenya kuonyesha kuwa thamani ya soko la Real Estate Investment Trust nchini Kenya iliongezeka na kufikia shilingi bilioni 24.6 kutoka shilingi bilioni 9.8 mwaka 2021 kwa muda wa miaka 5.
Out 3, 4, 5 years from now. And I really
We have people who have existing properties and they would like them to be converted into REITs. Now, that conversion process can be very expensive if those tax policies are not there. That notwithstanding, there are other policies that government should look at, and some of the incentive structures, the issuance costs of REITs. Those are things that are very expensive.
Example, if you go to some of the neighboring countries, they've looked at Kenya and adopted those guidelines as their first draft of their own guidelines. And now we're trying to find ways of harmonizing.
Over time, the REITs market will take root in Kenya, but also in Africa. And as I said, because everything has a start.